Maskauti wa Chuo Kikuu cha Kisii kwa ushirikiano na washikadau mbalimbali kutoka kaunti hiyo wameandaa msafara wa amani katika barabara kuu mjini Kisii kama njia mojawapo ya kuhimiza Wakenya kudumisha amani wakati huu wa uchaguzi mkuu.
Aidha, msafara huo pia umeandaliwa siku ya kimataifa ya maskauti.
Tunaungana naye mwanahabari wetu Chrispine Otieno akiwa Kisii na mengi zaidi. Chrispine, unatupata vizuri?
Nawapata vizuri Lulu na Rashid. Na kama ulivyosema, hii leo ikiwa imesalia tu takriban siku 6 kabla ya taifa kuandaa uchaguzi mkuu, maskauti kutoka chuo kikuu cha Kisii hii leo, ambao pia ni siku ya kimataifa almaarufu kama International Scouts Day, wanatumia fursa hiyo kuzunguka mji wa Kisii kama njia mojawapo ya kuhubiri amani wakati huu ambapo taifa linaelekea katika uchaguzi huo mkuu. Kwa hivyo mapema leo tuliweza kuzungumza nao wakiendelea na msafara wao katika mji wa Kisii wakiwa wamebeba mabango na yaliyo na maandishi ya amani ili vijana waweze kudumisha amani wakati huu wanapotarajiwa kufanya maamuzi ya kisiasa katika uchaguzi huo. Tuliweza kuzungumza na baadhi ya washikadau ambao wameshirikishwa katika shughuli hiyo nzima, na tunaweza sikia tu labda kauli ambayo walikuwa nayo kuhusu siku hii ya leo na masuala yanayofungamana na amani.
We've been doing this, we've been doing virtual campaigns under the umbrella of 47 as One, which is an initiative that Kisii University Scouts started, talking about the 47 counties coming together as one as we go for the election. And today the message that we want to send out there, and specifically to our young people, is that as young people, let us not accept to be used. Let us stand for peace. Let us take charge and ensure that we as young people are the ones who are spearheading the agenda for peace.
I want to make a call to all the leaders of our nation in Kenya and all the leaders in Kisii County. We have about a few days to our election. Election will come and go, but peace will have to be here with us. It's actually the government that needs us together. It's our responsibility we have, and we have to be very accountable to our very people. It's a call to them, a call to the citizen, the people of Kisii, that this is a collaborative approach for us to maintain and keep peace.
If you're not at peace yourself inside, then you'll not be able to spread the message of peace. Let's remain peaceful. There's peace now, and I hope there will be peace after elections.
We have peaceful elections so that our kids can be able to resume back immediately after the elections. Remember, Corona has wasted a lot of our time, and it is my prayer that this election does not even waste any other moment of these kids' time.
Ndivyo hali ilivyo kama ulivyosikia hapo, ni masuala tu yanayofungamana na amani. Na hapo baadaye, baada ya kuzunguka kote mji wa Kisii, watakuwa pia wanarejea katika chuo cha Kisii ambapo pia watakuwa wakipata fursa ya kutangamana na vijana mbali kutoka maeneo mbalimbali kuhusiana na jinsi ambavyo hali ya uchaguzi itakavyotarajiwa kuwa, vile vile jinsi tu ya kuzuia yale ambayo yaliweza kutokea katika mwaka wa 2007. Kwa hivyo ni hali ambayo tutazidi kuifuatilia kwa karibu, na kama walivyosema hapo, wito tu ama kauli mbiu yao ni amani kwa vijana, amani kwa wale wote washikadau wote ambao watashirikishwa katika uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa Agosti 9. Rashid na Lulu.